Kama una darasa ambalo unakwenda kujadili lesoni, alafu ukadhani tu kwamba hapo tunakwenda kujadili tu lesoni, umefeli. Na usipokaa vizuri, hilo darasa linaweza kuja kubadilika liwe kama kikundi cha kikoba tu. Na hapo sasa unafika, kwa sababu siku zilikuwa ni nyingi katikati ya wiki, majukumu yalikuwa ni mengi, mwalimu mwenyewe hajasoma, hajahudhuria darasa la walimu, na anapofika pale kwenye ile darasa anachofanya ni kuanza kusema Temba shika Jumatano, fulani shika Jumapili. Anagawa darasa, anagawa siku zote kwa wanadarasa wote. Sasa ukishaniambia shika Jumatano, wakati wa Jumapili anaongea, kwa sababu mimi nitaongea Jumatano na concentrate kutafuta cha kuongea, na yule wa Alhamisi naye anatafuta cha kuongea. Si umeshagawa majukumu? Kwa hiyo unakuta darasa zima liko bize, na huyu ambaye anaongea siku yake kumbe anasema yeye mwenyewe. Tayari umeshafeli. Ndio maana tunashauri jamani, location zenu ziwe kwa watu wanaoishi karibu, tutafute watu 8. Alafu mumuombe Mungu awape upatanisho kwenye hicho kikosi. Alafu mchaguane watu kulingana na uwezo walionao. Alafu mnapokutana, kama mmepanga Jumatano, msiipange kwa sababu Jumatano ni siku ya maombi, mnaweza tena mkavuruga ibada kanisani. Mnaweza mkaamua siku nyingine kati ya Jumatatu mpaka lini? Mpaka Ijumaa, siku ambayo mtakutana mujadili hizo lesoni, alafu mujadili mambo yenu ya kimisheni, alafu mutakiane heri, mutakiane hali zenu za afya, muombeane. Masaa mawili yanatosha kwa kikosi kumaliza kazi zake zote na kurudi nyumbani. Lakini kwa sababu ya ubize tulionao, hata hili nalo litakuwa gumu. Ila ninawaombea Roho Mtakatifu anihusie nafsi yangu na ya kwako, ili kwamba tuweze kujua wajibu tulionao kwenye madarasa, ili kanisa la Bwana lisonge mbele. Na wazee wa kanisa, siku ya Sabato sio siku ya kuandaa matangazo, ni siku ya mzee wa kanisa kuzunguka kuangalia kama mwangalizi wa hilo kanisa. Wewe ndio askofu wa hilo kanisa hapo, unazunguka kuangalia kwenye madarasa watu wako wanakulaje. Kwanza ulishakuja darasa la walimu ukaona joto lake, wewe ni mzee wa zamu. Alafu umemaliza hapo, unaanza kupita kwenye madarasa. Mimi niliwaambia wazee wangu, sasa mitandao imeshaturahisishia, tutengeneze group la wazee kila kanisa, alafu mimi mnitumbukize huko kama mjumbe. Alafu siku ya Alhamisi na Ijumaa basi tunakutana mtandaoni. Wale ambao ni wavivu wa kuchati kwa kuandika, basi bonyeza kale kadude ka voice uongee maneno yako. Hapo kuna karani wa kanisa, kuna wazee wa kanisa, tutayamaliza hayo matangazo. Ile siku ya ibada hakuna haja ya kwenda kuhubiri matangazo pale, kwa sababu hata hivyo michango yote tumeijadili kwenye kikosi. Michango yote tumeijadili kwenye kikosi. Yule mhamasishaji kwenye kikosi amefanya kazi zake zote kwenye ile michango. Kwa hiyo tunachokwenda kufanya pale ni kukumbushwa tu. Anasimama pale anasoma ta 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 ta, amemaliza, anashuka. Watu wamekuja, mioyo yao imejaa, wamelemewa, wanahitaji kuja kusikia neno la Mungu wapate faraja. Alafu matangazo yanaanza kuanzia saa 5 mpaka saa 6:30. Matangazo yakiisha, hata ladha ibada imeisha, na hivyo mambo yanaharibika. Mambo haya tunayatengeneza vizuri kwenye vikosi vyetu vya shule ya nini? Ya Sabato. Walionielewa nyooshe mkono juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kufanya hayo mambo sasa, ni wajibu wa mwenyekiti wa kikosi pamoja na mratibu wa kikosi na mhamasishaji wa kikosi kuhakikisha wanasimamia majukumu ya kikosi katika mambo ya uwakili, kwa sababu uwakili Bila uwakili hatuwezi kusonga mbele. Uaminifu wetu kwa Mungu ndio unaosababisha kazi ya Mungu iende mbele na ndio utakaosababisha Mungu atufungulie milango ya baraka.